There, friends,
Wakati yuaja wapendwa,
that we are going to reach people internationally.
tutafikia watu kimataifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I can see that expansion.
Na naweza ona hiyo mapanuko.
How God is doing it.
Hapo jinsi Mungu anaitenda.
Unaiona kweli?
Unaiona
How the Lord is expanding this church.
vile Mungu anapanua hii kanisa.
And I thank God for Nyafunyula.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu wa Nyafunyula.
Praise the Lord.
Amen.
Because she's from Luhyaland and she can sing in Kijaluo.
Anatoka kule Uluyani lakini anaweza imba katika lugha yetu ya mama.
I really love that.
Naipenda hiyo.
And surely we want to pray so that God will bring so many
Hakika na tunataka kuomba ili Mungu alete wengi
who are from different tribes.
kutoka katika makabila tofauti tofauti.
Because salvation is not only for Luos.
Uokovu si wa Jaluo.
And the salvation that we are preaching here is not a traditional thing.
Uokovu ambao tunahubiri hapa si kitu cha kimila.
So this is why even if we are preaching, we are preaching, praising with Kagia, ile speed yetu.
Ndio ndiposa when we are tulipokuwa tukisifu,
But these praises also we must allow them,
hizi sio sharti tuyaruhusu,
such as that the young were doing here,
kama ile ambao wadogo walikuwa wanafanya hapa,
so that everyone can be blessed.
ili kila mmoja apate kubarikiwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I just want to allow Nyafunyula
Nataka kuruhusu binti wa Funyula
to come bless me with one song.
aje anibariki kwa wimbo moja.
Ile tumepona, tumepona. Hallelujah, tumepona.
Tumepona, tumepona.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Amen.